Nilizungumza ya kwamba hakuna mtu asiyeabudu, na nilizungumza pia maisha ambayo unayaona kwako, unayaona kwa mtu yoyote ni matokeo ya ibada. Jalishi unaabudu kwa Mungu au kwa shetani. Kwa hiyo maisha yetu yamejengwa na ibada, kuabudu, na jumla ya vitu vyote ambavyo unavifanya ni ibada. Sasa leo tuende mbele zaidi kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 20. Biblia inasema baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia, mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Manake mtu unaweza ukaabudu kitu na usikijue unachokiabudu. Kwa ni muhimu kwenye maisha yako ukatambua ni kitu gani ambacho unakiabudu. Ndio maana Yesu anawaambia ninyi mnaabudu msichokijua. Maanake mtu anaweza akapambana miaka mingi sana akasema anaabudu, lakini hakijui hicho kitu anachokiabudu. Sisi tunaabudu tukijuacho. Kwa katikati ya masuala ya ibada na kuabudu, ni vizuri kujua kile kitu ambacho unakiabudu na yule mtu ambaye unamwabudu, ili lete matokeo kwako, kama shetani alivyomwambia Yesu na kutaka kumdanganya kwamba ukianguka kunisujudia, maanake ukianguka kuniabudu mimi. Maanake moja ya kitu kikubwa ambacho kinampa Mungu utukufu hata shetani akifurahi ni watu kuanguka kumsujudia au kumwabudu yeye, kumfanyia ibada yeye. Ndio maana kuna ibada za kichawi, kuna ibada za wafu, kuna ibada nyingi sana, ibada za mizimu. Zote hizo ibada zina matokeo yake. Ndio maana Yesu anawaambia ninyi mnaabudu msichokijua. Maanake usiku na mchana inabidi tupambane kujua tunaabudu kitu cha aina gani. Ndio maana wao walikuwa wanasema baba zetu waliabudu katika mlima ule. Yesu anawaambia hamjui mnachokiabudu. Maana yake ibada ambayo mimi nimeileta haitegemei mlima, inafanyika mahali popote pale. Ndio Yesu Kristo. Ndio maana anasema lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudio halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa kuna waabudio ambao ni halisi, lakini kuna waabudio ambao sio halisi. Sasa katikati ya hao waabudio anasema watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabuduo. Kwa usiku na mchana, moja ya kitu ambacho Mungu anakitafuta kwa watu duniani ni ibada. Moja ya kitu ambacho Mungu anakizingatia kwenye moyo wa mtu ni ibada. Kwa Mungu anapotuona, anapotuangalia, moja ya tageti kubwa kwenye mioyo yetu ni ibada. Kwa Mungu anachokitafuta kwetu sio utajiri, sio fedha, sio mali zetu, ni ibada zetu kwake. Mungu akufundishe zaidi ya kumwabudu katikati ya maisha yako siku zote. Amen.